Maarufu ambazo kwamba zilifanya vizuri mnazijua, lakini hamjui mwenyewe amba kwamba ameimba, ikiwemo Toba Toba, ile twaiomba toba kwako twatubia, yule ni Arash Ajamy. Umbo lake mashallah, sura zake subhana, yule ni Arash Ajamy. Tusomeni, tusomeni, Mola wetu amesema. So nilikuwa nikiimba watu wakinisikia tu, lakini kwa kuwa nilimaliza sasa ndo nimekuwa nikiweza kutumia social media hizi ili kujifahamisha. Mimi kama Arash Ajamy, kama mwimbaji wenu maarufu ambao kwamba kasida zangu mnazisikia lakini mlikuwa hamunijui.
Kugenga aza mtume Mulungu karabu na wazomba msalilebe salilebe zomba salile Muhammad.
Nakumbuka mara ya kwanza yangu kuingia studio nikiwa na kama miaka 13 sikosei, 13, tulikuwa tunaenda kurekodi kasida ya ile nao ilifanya vizuri, twampenda mtume wetu Muhammadi aliyepita kwa huyo Ummi Maabadi, nikiwa na ndugu yangu. Nakumbuka ile tulishirikiana watu watatu, mimi na ndugu yangu Said na mwingine anaitwa Juma, tulikuwa tunasoma pamoja.
Ningelikuwa na bawa za kushoto na kulia, ningeliruka nikawa ziarani kwa nabia. Ningelikuwa na bawa za kushoto na kulia, ningeliruka nikawa ziarani kwa nabia. Hatua ikininyua taku ya kukuangalia, hatua ikininyua taku ya kukuangalia.
No, naweza kusema kuwa hakuna kitu ambacho kwamba ati kimenisukuma mimi kwa kuwa wacha nijitenge madrasa sasa, sitaki tena kuimba madrasa, nataka kuimba nikiwa peke yangu. Na mimi nilikuwa naimba nikiwa madrasa, umefahamu? Lakini sasa yule mwalimu wangu ambao kwamba alikuwa akinifundisha hii fani alifariki, unaona, na madrasa nao nilikuwa nishamaliza, niko nje. So lile jambo ustadhi kabla hajafariki aliniachia, aliniambia ile jambo nimekuachia wewe. Tulikuwa wingi madrasa, wengine kama vile anavyotokea madrasa mambo mwanafunzi anashindwa kuvumilia, saa nyingine anatoroka anaenda zake na nini. So wenzangu wakaenda, nikabakia mimi peke yangu. Ustadhi ndo akaweza kuniachia. So kwa vile ustadhi ameniachia hili jambo, nikaona siwezi mimi kuwa nimetoka nje alafu niachane nalo nishike shughuli zingine, no. Ni kitu ambacho kwamba hichi nilikabidhiwa sana. Arash Ajamy hili jambo alikabidhiwa na mwalimu wake Ustadh Ali almarhum. So siwezi kuliacha abadan, na najua mwalimu wangu huko alipo anafurahia sana na kazi zangu ninazozifanya, na Mwenyezi Mungu azidi kutia taufiki. Ungana naye Arash Ajamy katika nashidi yake Mke ni kubwa thamani. Anashid nimejaribu kufanya anashid kwa sababu unajua lazima ukiwa kama mwimbaji ni mtu ambaye kwamba una mashabiki wanakutizama, wanakusikiliza, wanakufuatilizia, umeona. Mimi ni mtu ambaye kwamba nimeinukia nikiwa naimba kaswida na napenda kaswida kuliko nasheed. Hilo taka watu waelewe sana. Lakini sasa mashabiki, unapokuwa na mashabiki lazima pia uwasikilize, sio wewe tu ufanye. Mimi kama mwimbaji nifanye kile ambacho kwamba pia kile ninachotaka mimi mwenyewe, no. Lazima pia nisikie rai za mashabiki, lazima nisikie malalamishi ya mashabiki, maneno ya mashabiki. Unakuta saa nyingine naweza kuposti kitu Na post picha tu kujielezea kwa mimi niko sehemu fulani, lakini unaona comment za watu wanaomba, Arash unafanya lini nasheed? Arash unafanya lini nasheed? Tupe nasheed ya mama, tupe nasheed ya mauti, basi tusikie nasheed unaimba vipi, unaimba vipi? Ndio kaona kwa nini niwahangaishe mashabiki zangu, niwahangaishe Waislamu wenzangu, ndugu zangu wanataka kusikiliza nitaimba design gani nasheed. Na nasheed ni kitu ambacho kwamba si kibaya, pia ni huko huko upande wa kaswida, sema zimetofautiana tu katika ni huku uweke twari, kule unaweka twari.
Mkeni kubwa thamani, mtunze mkiwa ndani. Mkeni kubwa thamani, mtunze ukiwa ndani. Mbembeleze chumbani, wasia na kuhusia. Mbembeleze chumbani, wasia na kuhusia.
Nasheed ambazo kwamba nimezifanya kwa haraka haraka, yani kesi inaenda kama nasheed 5 6, lakini upande wa kaswida ni nyingi sana. Kaswida ni nyingi sana, tukianza kuzihesabu hapa naona nikizitaja wasikilizaji au watazamaji na mashabiki watakuwa wanazifahamu. Hii kaswida ya Kigiriama ni Sikirani Wenehu, Minoni Wambira Uto. Kigiriama hiyo nimefanyia video na nimeitizama. Moyo Usiniadhibu nimefanyia video. Leila nimekuwa majununi pia nimefanyia video nikiwa nashirikiana na ndugu yangu Salim. Vile vile Mwenda Madina ni nani nimefanyia video. Mke ni kubwa thamani ndio kwamba nimeibwaga hivi majuzi, bado watu wanaendelea kuitizama na muendelee kuitizama sana, kuna vitu vizuri vinakuja.
Hata na yeye ni laini, ishi naye kwa makini, kiishi naye kihuni, ndoa ataichukia. Tena yeye ni laini, ishi naye kwa makini, kiishi naye kihuni, ndoa ataichukia. Mpatie
Alladhi li ghairika la yasulu ilaika pia nimefanyia video, na kuna ambazo kwamba sijazifanyia video ni nyingi sana, na ni kasida ambazo kwamba ni nzuri na mtazifurahia inshallah.
الذي لغيرك لا يصل إليك، لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك
Nataka nikifanya video yangu iwe quality, itulie, ionekane vizuri, imetokea vizuri. Umeona? Sasa kutaka kufanya vitu kama hivyo mpaka ugharamike, ugharamie. Unaona? Utulie, utafute mwenye kushoot kamera yule mzuri ambaye kwamba unajua vile unavyotaka wewe ataweza kufanya. Vile vile kamera uhakikishe kamera ya quality ya hali ya juu. Unaona, unafanya na sasa kwa kuotea vitu kama hivyo, kwa kutaka kufanya vitu kama hivyo ni vitu vya gharama. Sasa inabidi mtu ajipange, ajipange. Kwa hiyo mashabiki munielewe, mashabiki zangu, ndugu zangu, najua mna hamu sana na napata comments zenu, message zenu za kuwa kwa nini huachii video, kwa nini huachii mwezi, pengine ukaachia video nyingi watu wazione na waone kazi zako. Tuna
Mwenda Madina ni nani anisalimie Bwana, akamwambia ayani kuwa nampenda sana. Mwenda Madina ni nani anisalimie Bwana, akamwambia ayani kuwa nampenda sana.
Mwenda Madina ni nani? Nikubali kwanza first kuwa ni kaswida mzuri. Pili nikubali ni kaswida ambayo kwamba imenipeleka mahali ambapo kwamba kila Muislamu anatamani kufika, ambapo kwamba ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina kule. Kwenda Maka, nikaenda Madina. So yani ni kaswida ambayo kwamba na kila sababu mimi kuikubali, na ndo kaswida ambayo kwamba imeweza kunitoa na watu kunifahamu leo kwa Arash Ajamy ndiye huyu. Unaona? Na baadhi ya sehemu zingine nikienda wananiita Mwenda Madina, wananiiti jina langu Arash, wananiita Mwenda Madina kaja. Mimi si tu Mwenda Madina, kaswida niloimba ndo mimi Arash Ajamy, jina langu ni Arash Ajamy. So Mwenda Madina.
غيرك لا يصل إليك، لا يكثر همك ما قدر يكون، الذي لغيرك لا يصل إليك، لا يكثر همك ما قدر يكون، الذي لغير.
Niseme ukweli kuwa kaswida sijafanya kuwa kitega uchumi, lakini ikifikia time hiyo kuwa tunaweza pengine kufanikiwa au naweza kufanikiwa kupitia hiyo kaswida mimi nipate kitu changu, basi tutafanya kama vile wanavyofanya, kwa sababu wasanii wale waimbaji wengine wanaoimba maarufu kina Diamond kina wanaimba wanakusudia kuwa kitega uchumi chao ni zile nyimbo zao, kwa kuuza, kwa kunini, kwa kufanya mashow na nini. Lakini sisi upande wetu, sisi upande wa kaswida kidogo kuna kuwa na uzito mambo haya. Unataka kuweka mikakati lakini unakuja kushindwa. Unakuta wanaokuangusha ni watu ambao kwamba unajuana nao. Sasa unashindwa kuzozana nao.
Ampe kwa taayani, kwa ulimi atemke, nilo nalo nafusini, humuwaza yeye pweke. Ampe kwa taayani, kwa ulimi atemke, nilo nalo nafusini, humuwaza yeye.
Kitu ambacho kwamba kinatia uzito, naweza kufanya kaswida ya album yangu, nikawa natarajia kuwa nataka kuiuza ili nipate niregeshe yale mapato yangu, lakini ikafika baada ya siku kuwa nimeanza kuitoa tu ile, nimepeleka pengine kwenye duka la mtu fulani, nimwambia bwana, hii kaswida nataka tuiuze pamoja, lakini wanakuja baadhi ya watu wananunua, alafu wanaenda kuuza sehemu zingine. Unakuja mimi nishawahi kushika watu wanauza kaswida zangu, lakini nikifika hivi ni watu ambao kama nawajua, umeona, ni mandugu, ni watu marafiki na nini, utafanya ni kitu gani? Unabaki mtu anakwambia oh, sijui sote mandugu, hii ni kazi ya Mungu, sijui na nini. Yaani hata unashindwa sijui umfanye mtu kitu gani vile. Ndio unaona ni kazi zetu hazitupi mapato kwa sababu ya kitu kama hicho.
Tata mitume wote wamanya karakara, kara uwe kumanya rero manya ni vikara, msalilebe msalile.
Kwa sasa limekuwa kubwa. Sasa limekuwa kubwa. Mashallah. Zamani tulikuwa tunapata tabu sana katika kusambaza kazi zetu za kasida, lakini sasa alhamdulillah media zimekuwa nyingi, unaweza kufikisha kazi yako, yani kasida yako unaweza kuifikisha Amerika kwa dakika. Mimi niseme kwanza kitu ambacho kwamba ningeamua nifanye kitu cha kwanza, ningewaambia waimbaji wenzangu kuwa kila mmoja ahakikishe anaimba kasida yake, sio ya mwenzake, na tukubaliane. Ningefanya hivyo kwa sababu ni kwa manufaa yetu, na tukubaliane kuwa anapoitwa mmoja wetu, ukiambiwa uimbe kasida ya mwenzako au kasida fulani, usiimbe, uhakikishe uambie hii kasida anao mwenyewe, mumuite aje waimbie. Hapo ndipo sisi tutapata kujulikana na tutapata kuheshimika katika hii tasnia yetu, kwa sababu mara nyingi mtu sisi tunashindwa kuthaminika kwa sababu leo hivi mimi Arash Ajamy, kama Arash Ajamy nitaitwa sehemu nende nikaimbe, watu wanataka niimbe kasida kwenye harusi, nishindwe kukubaliana na wao kutokana na malipo ambao kama wanataka kunilipa, alafu aitwe mtu mwingine mwimbaji wa kawaida kawaida aende akaimba kasida zangu zote. Hapo tunafeli sana. Ningetamani sana tufanye vitu kama hivyo.
Nimekuwa majununi kwa kumfikiria, nimekuwa majununi kwa kumfikiria, hali yangu taabani, wala siwezi kulala, hali yangu.
Mimi sina nguvu, sikuwa ni mjuzi zaidi wa kuimba kushinda wenzangu. No. Mimi naweza kusema ni uzuri wa kazi zangu. Ni kile ambacho kwamba mimi nakifanya, basi Mwenyezi Mungu huwa anakijalia, watu wanakikubali, watu wanavipenda, ndio kaona mimi leo nimeitwa Tanzania, kesho nitaitwa Zanzibar, kesho nitaenda Burundi, kesho nitaenda huko sehemu za Lamu, sehemu. Nishakuja Tanzania, nishakwenda Iran, nishakwenda Madina kule, nishakwenda Zanzibar, nishakwenda tena Zanzibar. Nilikwenda nikiwa mtoto sana mdogo, wakati ule wa zile kasida za zamani zile, mwaona ajabu gani ya, na nchi mbalimbali ambazo kwamba mimi nimepata mialiko yake, lakini bado hatujakaa sawa, lakini vitu vikikaa sawa tutaenda. Madina ni sehemu ambayo kwamba kwanza mimi nilienda, nilitakana na wale Waarabu wa kule, waliona zile kasida zangu na nini. Unajua, niseme kwa upande mwingine Mwenda Madina ni kasida ambayo kwamba yani upande mwingine naweza kusema ni kasida ya ajabu ajabu, hata sielewi. Nikawa mimi ndo nimebahatika kuchaguliwa kwenda ku present Kenya.
Japokuwa kwa ndotoni nami niingie nitoke, japokuwa kwa ndotoni nami niingie nitoke. Mwenye Madina ni nani anisalimie Bwana, akamwambia ayani kuwa nampenda sana.
Kazi nyingine anafundisha, naenda huko hivyo hivyo mwanadamu. Nachukua time, lazima mwenyewe najua nafanya vipi kujigawanya baina, hata pengine kama naja kwa show hizi na nini, mwenyewe nishaweka wakati mwafaka, yani nitakuwa niko sehemu fulani, kwa hiyo kazi zangu zingine nazikava au nampa mtu ananishikilia mpaka nitakaporudi. Nafanya vitu kama hivyo.
يصل إليك لا يكثر همك ما قدر يكون.
Ninavyojiona Arash wa miaka 4 ijao atakuwa sio Arash wa sasa. Hilo naomba mashabiki wajue, watu wote wajue, Waislamu. Inshallah natarajia hivyo. Namaanisha kuwa lazima vitu fulani nivibadilishe. Mara nyingi tuna mialiko hii. Sasa inabidi vitu vingine vibadilike badilike ili pia Arash abadilike. Labda niwajulishe kuwa Arash ni hafidh al-Quran. Amehifadhi Qur'an, Arash amehifadhi Qur'an mzima. Ikifika Ramadhani Arash huwezi kumuona sehemu nyingine yoyote, anaacha na kazi ya uimbaji, anakwenda kuswalisha msikitini. Tarawih kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hivyo nafikiri wengi wenu mlikuwa hamlijui mfahamu. Pia Arash ni mchezaji mpira. Tisia Chicharito.
Mpatie vizawadi, moyo wake umburudi, ukikosa hata kadi yenye maneno murua.
Kenya na Tanzania, nikija Tanzania nitataka nifanye kazi na Ahmed Shauki, sababu naipenda ile style yake, unaimba nao, naipenda style yake. Ukiniuliza Kenya nishafanya collab na wote wale wakubwa wakubwa. Labda niseme ningependa na tufanye collab ya nasheed na Yusuf Abdi.
Akili unizunguka, nifanyeje mimi sasa? Nikilacho unisonga na usiku kwa kukesha. Akili unizunguka, nifanyeje mimi sasa? Nikilacho unisonga na usiku kwa kukesha.
Napenda urafiki, undugu, umoja, sipendi dharau.
كل دون واسأله السلامة من دار الفتون، الزم باب ربك واترك كل دون.
Hebu ukinitajia masala chakula, najua nikisema hapo watu watacheka tu. Mimi napenda chapati na maharagwe. Ndio chakula changu, chapati na maharagwe. Hicho ndio chakula changu nakipenda sana. Muda wote unaweza kumpata Arash kwenye kibanda ambacho kwamba huamini, yani kama anaweza kuwa hapo. Ukampata yuko hapo anakula chapati na maharagwe kwa kawaida. Nikiwa nyumbani Kenya, Mombasa, kuna sehemu watu wakinikuta wanaanza kushangaa tena kwa mashabiki ambao kwamba wanijua na nini. Ah, Arash, Arash, inabidi napenda sana chapati na maharagwe.
Hata kwa chombo cha changa niko tayari kubisa, hata kwa chombo cha changa niko tayari kubisa.
Napenda kuchat. Mtandao ambao kama napenda sana kutizama kwanza ni WhatsApp, Instagram na YouTube. YouTube naangalia movie. Instagram kuposti picha na naangalia yaliyojiri kwa wasanii wenzangu au kwa mambo tofauti. YouTube Arash Ajamy, Facebook Arash Ajamy, Instagram Arash Ajamy.
لا يضيق صدره فالحادث يهون، الله المقدر والعالم شؤون. لا يضيق صدره فالحادث يهون، الله المقدر والعالم شؤون.
Tushirikiane, mshirikiane na kijana wenu na kazi nzuri nataka kuzifanya, nataka kuwaletea, msikilize, munifuatilizie sana, munipe sapota yenu. Nasikia ushauri wa kila mtu unachotaka kuniambia, isipokuwa kiwe ni cha kheri na kizuri, basi tutaweza kusaidiana. Na niwaambie mashabiki zangu wasubirie vitu vizuri inshallah soon. Watu waende wakasubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, andika Arash Ajamy, bonyeza kidude cha redi kile, kikija kikengele kigonge pia kigongeke, basi utakuwa umeshafanya kila kitu. Ili nikiweka kitu chochote, video yote mzuri, kasida yote mzuri, uwe wa kwanza kuipata.
Mpatie zawadi, moyo wake uburudi, ukikosa takani yenye maneno murua.
Kwa WhatsApp natumia namba ya Airtel +254 7 34 67 14 58.
Mkeni kubwa thamani, mtunze mkiwa ndani. Mkeni kubwa thamani, mtunze mkiwa ndani. Mbembeleze chumbani, wasia na kuhusia. Mbembeleze chumbani, wasia na kuhusia. Mwite majina ya huba matamu yenye haiba, ukimuona washiba sichoke kumsifia. Mwite majina ya huba matamu yenye haiba, ukimuona washiba sichoke kumsifia. Mkeni kama hazina, tena ilo ghali sana, fikiri hili kwa kina, nawe utaligundua. Mkeni kama hazina, tena ilo ghali sana, fikiri hili kwa kina, nawe utaligundua.
Mwambia wanampenda sana. Salamu zenye mahaba na shauku na hanani, ziliyopambwa vikumba vilua na yasmini. Salamu zenye mahaba na shauku na hanani, ziliyopambwa vikumba